Bas, moja kwa moja tuende katika updates zilizo trendi leo. Ni pamoja na baada ya ushindi wa kishindo wa klabu ya Simba Sports Club nyumbani na ugenini dhidi ya Mbabane ya nchini Botswana na kuwa na zaidi ya magoli 8-1. Haya ni maoni na mapokezi ya washabiki wa klabu ya Simba. Twende tuwaone nini wamesema kuhusiana na ushindi huo wa klabu ya Simba.
Kwanza mimi naitwa Aisha Diman, ni mwanachama wa Simba Sports Club, tawi langu ni Vuvuzela. Mimi ushindi wa jana nimeupokea vizuri sana, kwa maana yani timu yangu naiamini, nilijua hapa tumefanya vizuri, nikajua kule tutajitahidi, tutafanya vizuri, wachezaji watafata maelekezo ya mwalimu, watatendea kazi, na kweli mawazo yangu yakaenda vile vile kama nilivyofikiria, na kweli nimeona wachezaji mawazo, yani utendaji wa kazi walo, sijui hata niseme nini kwa kweli.
Sisi tuna mashindano makubwa sasa hivi. Sisi ndio tunawakilisha nchi. Kwa hiyo lazima kwanza tuangalie dhamana tuliopewa ya kuwakilisha nchi. Alafu baadaye tutarudi nyumbani kuja kucheza na wenzetu. Hata kama wao wanacheza, ina maana hawezi kucheza mechi zetu, wanacheza za kwao. Na sisi za kwetu bado zipo na sisi tutacheza. Mwisho tutahesabiana nani ana pointi nyingi.
Mimi nimeupokea vizuri kwa sababu ni mambo tulikuwa tunatarajia na tulioagiza, na wao wametufanyia hivyo hivyo kwa kutugea si furaha, kwa sababu sisi hatuna kingine tunachotaka kuangalia kwetu kote sisi, hao si mshahara wetu ni furaha tu. Kwa sio wamewapiga wale nje ndani. Jambo la kwanza na namshukuru kwanza benchi la ufundi vile vile na Mungu vile vile, na pia wachezaji wangu wamejituma vizuri, wametugea furaha.
Na basi tumepata kuwaona wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba na maoni yao katika mtazamo wao wa mechi ya jana na maendeleo ya klabu ya Simba. Moja kwa moja tuende basi katika habari ya pili, updates zilizo trend leo ni pamoja na mzunguko wa biashara na mfumuko wa bei katika msimu huu wa sikukuu. Kama tunafahamu kabisa, katika kuelekea mwisho wa mwaka na msimu huu wa sikukuu kunakuwa na baadhi ya mabadiliko ya katika bei, hasa katika vyakula na mavazi. Hawa ni baadhi ya wafanyabiashara na wanunuzi katika jiji la Dar es Salaam na biashara zao.
Bei ziko kawaida, lakini kiukweli uchumi umeshuka. Uchumi sio kwa wafanyabiashara tu, hata wananchi wenyewe ambao ni wateja. Kiukweli biashara zimekuwa tofauti, haziendi kabisa. Sio kwamba mfumuko wa bei umekuwepo kwa sababu ya sikukuu kwamba bei ni kubwa, no, hapana. Ni kwamba tu uchumi umekuwa mgumu kwa wananchi na bidhaa zipo ni bora, ni nzuri, na bei sio kubwa. Bei ni zile zile ambazo tulikuwa tunauza miaka ya nyuma. Lakini kadri siku zinavyoenda, miaka inavyoenda, wateja wanapungua, wateja wanazidi kulalamika bei ni kubwa. Lakini ukiangalia hakuna utofauti wa miaka iliyopita, let's say miaka miwili iliyopita na sasa hivi. Miaka ni ile ile, nguo ni zile zile, bei ni zile zile, lakini bado wanalalamika bei ni juu kwa sababu tu uchumi umekuwa mgumu, mambo ni mengi.
Okay, poa, tuzungumzie biashara ya hapa ndani. Tumeona kuna nguo za watoto, vipi wateja?
Wateja wanazidi kupungua bosi wangu. Ni tofauti na miaka iliyopita. Kwa miaka iliyopita unakuta bosi wangu mimi ameleta mzigo tuseme ni kwa mara ya pili. Anauleta mzigo wa kwanza unakuwa umeshaisha. Lakini mpaka sasa hivi huwezi amini unavyoona hivi hamna wateja. Zamani unakuta wateja ni wengi, wananunua watoto nguo mbili, nguo tatu. Mtoto anamzazi ananunulia mtoto nguo mbili, nguo tatu, lakini sasa hivi mzazi ananunua nguo moja, lakini bado ni kwa kulalamika. Na sio kwamba bei imekuwa kubwa sana, no. Ni hali inavyozidi kupungua, kwamba bei ni zile zile tunazouza kwa sababu tunazoea Christmas. Fikra imekaa kwa wananchi kwamba sikukuu bei zinakuwa juu, lakini no, bei ni zile zile, lakini wanavyolalamika wao ni uchumi umekuwa mgumu. Kwa hiyo wanakuja kutafuta nguo. Price tunawapa za kawaida, lakini bado wanasema ni kubwa kwa wao, na sisi kwetu wanazidi kupungua kwa sababu uchumi unasemekana ni mgumu, na hata ule utokaji wa product ya haraka, amini kabisa unasema hii ni sikukuu sana nitafanya biashara, umekuwa ni tofauti na miaka ya nyuma.
Kwanza kabisa sababu ya kuja katika duka hili, mimi ni mteja wa duka hili kwa miaka mingi sana, na kwa unavyojua kama sikukuu ndio zimeingia, kwa hiyo tunakuja madukani kuangalia matoleo mapya ya nguo zilizoingia ili tupate kununua watoto zetu. Lakini pia kwa upande wa bei, sio kwamba bei ziko kubwa kivile, hapana, bei ziko vile vile, isipokuwa uchumi wa nchi yetu kidogo, unavyojua tena hela haipatikani sana mtaani. Kwa hiyo mtu akija dukani anaona kama vile bei za nguo ni kubwa, lakini hata ile bei niliona mwaka juzi, mwaka jana bei ni zile zile, isipokuwa hela mtaani kidogo imepungua. Kwa hiyo mtu akija Kariakoo inabidi kidogo fanye kuzunguka ili uweze kupata kulingana na hela ulionayo.
Ni kitu ambacho kimekuvutia wewe hasa katika duka hili ni kitu gani?
Kilichonivutia wewe mwenyewe ukiangalia macho, si unaona nguo zilizopo kwanza. Kwanza nguo zina mvuto. Alafu pia ni kiwango. Na pia mimi ni mteja wa muda mrefu. Kwa hiyo siku zote kila ikifika siku 10 nakuja kununua maduka haya.
Tudokeze kidogo, nguo hiyo ina thamani ya shilingi ngapi?
Hii nguo niliyoshika ina thamani ya shilingi 65,000. Ni cotton pure kabisa. Na ndio sababu huwa nakuja hapa kwa sababu kuna nguo zile kama ni cotton inakuwa ni kweli pure cotton.
Mimi nachopenda kuambia wateja wanapenda kuja hapa sokoni, mimi naomba tu kwa kifupi waje tu sokoni hata kama bei zimepanda. Wao ni Watanzania kama sisi, kwa maana tunaelewana. Kama tunaelewana wanaweza kafika labda mfano masalani hapo, natolea mfano hapo fungu la karoti hapo 1000. Ni bei tu zile zile, hata kama imepanda sisi tunajaribu kujitahidi kuuza kidogo, yani chini ya bei, kutokana nini? Kutokana na hali halisi ya maisha ya Kitanzania jinsi ilivyokuwa ngumu kwa sasa hivi. Kwa hiyo sisi tunachopenda kusema, tunawaomba tu wateja wasikate tamaa, kwa vile hivi ni vyakula na vipo kwa ajili yao. Kwa hiyo tunawaomba tu hata kama vimepanda kiasi gani, waje tu sokoni, wasiogope.
Mimi Mama Allen, soko la Kariakoo, soko la wazi. Naona mnataka kujua hali ya biashara. Hali ya biashara kwa kweli sio nzuri. Kwa hela hamna, biashara tunanunua bei kubwa, wanunuzi hamna. Kwa hiyo tunanunua biashara kwa bei kubwa na wanunuzi hamna, kwa hiyo tunapata shoti sana. Kwa sababu unanunua kama boksi hivi 50,000, ukifika hapa ukiuza hata ile 50 haitoki. Na biashara yenyewe haitoki, utaweza ukakaa nayo mpaka ikaharibika kama hivi. Umenielewa eh? Kwa hiyo kwa kweli hali ya maisha kama sisi sasa hivi tunaona maisha ni magumu sana. Kwa sababu hata wateja wetu tu hatuwaoni. Sijui hela hamna, hatujui. Wateja kama zamani hatuwaoni tena. Kwa hiyo tunakaa hapa tunalipa ushuru wa bure, biashara tunafanya za bure, tunadaiwa madeni kibao kwa ajili biashara inakaa mpaka na.
Basi hizo ndo update ambazo nimekuletea leo kupitia Cheni Update. Endelea kuwa nasi kwa karibu zaidi kwa kutusubscribe kupitia YouTube channel yetu Cheni TV Online. Tukutane tena next time katika Cheni Updates. Bye bye.